Amesema hivyo, usione Mark, usione Mark ni mtoto wako.
Ni nani? Niambie huyu, niambie Alice ni nani? Niambie Alice ni nani?
Babe,
Usinishike.
Usione Mark
babe, serious.
Niambie Alice ni nani?
ni mtoto wako.
Babe, nakwambia babe,
Siwezi anakuja kuchukua mtoto mgani?
Niachie mtoto wangu. Bro, sasa unanipiga.
bro, tutakosana na wewe bro. Bro.
Hebu niambie Alice ni nani?
Nakupiga bro.
Wewe
Niachie mtoto wangu.
Babe.
juu wewe.
Utachukua mtoto akifikisha 18 years. Kumbuka Mark sio wako saa hizi.
Hebu niambie sahi. Niambie sahi na struggle na mtoto mwenye mama yake anasikia roho sasa hivi venye nimestruggle mtoto amekuwa mtu mkubwa ndio anataka kuja kumchukua.
Babe, sa babe.
Na kila saa ulikuwa unaniambia party ya mtu ni wa Alice.
Ulipata Mark ako na miaka ngapi? Mark ako na miaka ngapi?
Babe, serious babe.
Mark ako na miaka ngapi?
Sai baby ya nini?
Sasa una anakuamini.
Nilichukua mtu huyo mtoi juu nikajua sister yako huko ameenda kuhustle. Alafu hapa anakamia nini?
Sasa ameenda kuhustle.
Wazazi, sikiza.
Anakamia nini? Hebu niambie.
Simkata sasa bro.
Ah, bro, acha kunishika.
Hakuna kitu yenye
Wewe
Ndakupiga bro.
unamwambia. Unajua venye kulea mtoto ni ngumu.
Bro, ndakupiga bro.
acha wewe
Bro, ndakupiga.
Hakuna, amesema ukweli.
sikiza, wacha kuleta ujinga.
Siwezi kukua hapa umenigeuza kitu yako ya nyumba ya kucheza na mtoto wako. Mimi na struggle nimechukua.
Sasa basi kwenda amni zetu. Sasa bro, nataka kuharibu maisha yangu bro.
Hakuna maneno, hakuna kuharibu maisha
Bro, sasa
Ona bro,
yako. Wewe ni
bro, acha kunifungua.
ndakugonga bro.
mjinga sana.
Madamu usiende.
Sasa unataka bro, ndakupiga bro.
Ah, acha
Hebu wachana na yeye. Juu kweli imejulikana sasa hivi.
Bro,
bro, wewe acha kunishika.
Wachana na yeye.
nataka maisha mzuri.
First huku niambia tu mtoto, huyu mtoto ni wa demu mwingine. Mbona hukuniambia ulimuiba?
Bro, si ungemwambia. Okay, ngoja, wewe unalea mtoto wa wenyewe.
Sasa babe, sikumuiba aje.
Na imagine ale mtoto wenyewe for 2 good years sasa alafu hajaniambia. Kwani umesikia mimi ni nini?
Babe, serious.
Niache mimi sina.
Babe, serious.
Ulikuwa umenigeuza maid yako, si ndio?
Bro, acha wewe
Toka hapo.
Wachana na yeye, unamsukumia nini?
kunishika.
Nilimkatalia juu sikumuiba, babe, sikumuiba babe.
Ulimuiba. Ulimuiba kwa nini? Mbona ulimuiba?
Mtoto ni wa sister yako? Ah ah,
Mbona uliiba mtoto?
Shukuru tuongee.
tupigie sister yako. Hi guys, welcome to Reality Spark Media. Sasa hapa ndo tumetembea na boys wangu leo, tukaona tufanye kitu, na nikiongea hivi director chifiche, chifiche, chifiche. Kiwa naongea hivi kuna watu wanakuja. Chifiche director wasikuone. Chifiche mbaya wasikuone. Alafu waonyeshe utamu kidogo. Waonyeshe utamu kichificha. Hiyo ndo utamu tuko nayo kwa siku ya leo. Na hiyo ni kuchikaza tu nione kama mambo juu hiyo channel imekaa sana bila kitu. Nimeona tu utamu ikipita na huyu jamaa ni kama namjua, ni kama nimewahi muona wakati fulani mahali. Sijui kama ni yeye ama anafananisha, lakini acha tuone. Tuone venye itakuwa. Sijui nitawakuta aje. Manze, kama hauja subscribe and you are True KTV team, angalia kama umesubscribe kwa hii channel. Manze, tufike tu 10K subscribers manze. Angalia tu kama umesubscribe cause a lot more is coming. Nataka nikutane na hawa watu nione what will happen. Acha tu nijifanye mimi ni mtu wa huku tu.
Nimejipanga. Sasa mimi kama nakwambia nimechukua kifaa outside.
Sasa ndugu yangu.
Nilikuwa nataka kwanza kama sasa unaweza nifungulia ka biashara hivi nifanye nini?
Saseni. Sasa
Babe, huyu anataka aje huyu?
Nifanye.
naona mna discuss mambo mazuri ya familia and that is what we are looking for. Ati mto yake kuja.
Unajua babe, hebu ngoja.
Anyway,
Huyu tufanye nini hapa?
okay, kwa majina naitwa Kito. Acha nijiintroduce alafu maybe mtanisikia.
Kikito.
Mimi naitwa Kito na mimi sitoki far, natoka mitaa za Kahawa West.
Eh. Mhm. Kwa
Yeah, mi
Ulikuwa unataka aje
unataka aje sasa?
poa.
kituo jua inatuchoma hatuna time.
Oh.
Tulikuwa tunaenda safari huko, tulikuwa tunaenda hapa safari.
Sasa kama kuna jua, so tuangalie mali. Okay, mimi nafanyanga na TV fulani inajiita Reality Spark Media. Hii TV tunaangalianga masuala ya kwa mfano watu wana dates.
Mhm.
Nimesikia mna date, that's why nimewasimamisha.
TV.
Umesikia wapi?
Ni TV.
Na mbona ukae na tunafanya kwa TV?
Ah, ngoja, umesikia wapi tuna date?
Nimesikia mkiongea kuhusu familia, sijui watoto, vitu kama hizo, mkikuja nyuma yangu.
Umesikia, umesema tuna date. Na hiyo mambo ya familia hakwangi tuna date.
Babe, hebu bado unataka kusikiza vitu za familia. Wewe huoni hii jua, hebu tuende penye tunaenda.
Nawaomba tu madam, tunaweza angalia kwa jua hapa hivi. Walai
Kwa nini sasa?
Nyinyi si wale wako wenye mnadanganyanga watu na ndio hapa hata
ndawakombezedi bro. Sikiza.
Mnataka
hakuna watu.
Cheki.
unajua watu siku hizi wanataka wanafanyanga hivyo, wanaibia watu. Ama unapeleka watu Illuminati.
Sio hivyo bro, walai mimi nimeokoka. Ni nywele tu.
Mi haki hapana, mi kwanza huku nasikia tu kama nimeogopa babe.
Sikiza. Hapana, ndawakombeze, mimi ndawapea. Ndawapea tukisikizana. Kamera iko pale bro, siwezi rekodi kitu na niwaibie. Angalia pale kuna kamera.
Unaweza rekodi uende udelete.
Siwezi, walai siwezi. Nafanya na TV najiita.
Aende atuuze.
Eh?
Siwezi wauza.
Ah ah.
Sasa ndawauza aje na mko hapa?
Aha, sasa bro unataka tuuze wewe ukule maisha mazuri, sisi tukienda
Ah ah, sisi hapana mwana, hebu tu.
Sikuwauza, sikiza one. Mimi okay, tutafute mahali hata kama hapa tusimame, ndawapea 5005 kama maswali kama mko kwa ndoa na nataka
5000, mimi siwezi kupea 5000.
Babe, unaweza nipea anything for me.
Aya, mwambie akupee, mwambie akupee saa hii.
Babe, si unani una
Kama atasema ngoja.
Sasa tukitoka kwa nyumba sikuwa tumeplan tunaenda wapi?
babe, najua unaweza nipea tu si nini hizi issues.
Achana uma.
Bro, naomba please.
Naomba tu. Madam, imagine.
Babe, juu venye ameinsist, wacha tu tusikie kenye
Na hii jua,
Yeah, no, wait.
amesema.
na hii jua.
Hatuwezi amesema tusikie, wacha tu tusikie
Tusimame hapa, hapa kuna kivuli hapa eh.
Mimi
babe.
Tusimamie hapa hivi.
Ah, babe, tusikie, tusikie tu,
hata mimi naweza rudi.
Tusimamie hapa please.
tusikie tu, tusikie tu
Nawaomba tu.
Sasa hebu nisikie.
babe.
Sasa kamera tumeweka kamera tufanye nini kamera?
Tusikie. Ah, ah, tusikie. Ah, wewe wacha tu. Ikikuwa kama ni kitu yenye ndani na sisi wacha tu tumpe tu some minutes alafu.
Ba wala, ikiwa mnaniambia delete hiyo video, mimi na delete na wa release mnaenda.
Babe, tusikie tu.
Aya, tusimame hapa.
Sasa babe, hata sasa tunaenda tumecancel.
Babe.
Director, wamekubali ni dakika tu 10, dakika tu 10.
Ah, si tunaenda, wacha tu tumpe dakika tu 10 yenye amesema babe.
Bro, simamia huko. Director, simamia huko.
Mimi nimeboeka.
Babe, tusikie tu, usiboeke.
Simamia huko, simamia huko, simamia huko director. Sasa mimi kwa majina venye nimewaambia naitwa Kito. Na run reality show kwa channel inajiita Reality Spark Media. Hata sasa kama mko na simu mnaweza fungua pale muangalie, hata mnisaidie kusubscribe. But nakufahamisha
Ati ina shida?
Babe, hebu kwanza angalia.
inajiita Reality Spark Media. I run a reality show inajiita Reality Spark Media.
Acha niweke data kwanza.
Oh,
Unaweza tu search. Haya. Msikuwe na wasiwasi. Mam.
Hey.
oh, babe, ni yeye, si ndio?
Hey, lakini kamekula views.
Si unaona?
Si mbaya, tunaweza jaribu.
Na hata sio mgeni kwangu.
Tunaweza angukia.
Sio mgeni kwangu.
Sasa kama hivyo bro, mimi niliomba tupige story kidogo. Mimi sina ubaya.
Story gani sasa?
Yani it's like okay, tunaangalianga masuala na ndoa saizi uchumi iko juu
Sasa tena story gani?
Oh, kabisa.
na watu wengi wanafanya mambo mingi, unapata wasichana wanajiuza, wengine wanatumia, yani wanatumia mili vibaya, utapata pia majamaa hawako in that straightforward.
Mm.
So mi huangalia couple, tuseme kama wewe na wewe, mnatufunza pale nje how people can stay, venye watu wanaweza survive pia na hii uchumi iko juu. That is how we normally do.
Mm.
Kuna mwenye ataangalia for leisure, kuna mwenye ataangalia aone by the hii kitu imenikuza.
Mm.
So hiyo ndio huwa mimi nafanya.
Babe,
Ni maswali tu kidogo kidogo hivyo, tunajua venye watu wanaweza angalia, haikuangi kitu ya nini.
si inaweza kutusaidia kwa hii marriage yetu. Tumsikize tu, si ndio?
Hebu kwanza tena.
Yaani about ndoa issues.
Maswali tu venye munakaa, uchumi iko juu.
Venye siku hizi tunaona venye siku hizi kuna mambo mob.
Madam ameelewa.
Hebu acha nikwambie kitu kimoja. Unajua vijana wa siku hizi kama hao ndio wanaharibingi ndoa za watu.
Sasa ndaribu.
Ah, babe, kwani wewe unajishuku? Si ni kitu yenye inaweza kutusaidia tujenge hii life yetu at least.
Hapana.
Imagine why is he say, bro, walai hii kitu inasaidianga kwa familia.
Kitu kumsikia si mbaya.
Kila mtu anakaa kwa amani na watu wanakaa kwa uzuri.
Babe, tumsikie tu.
Please naomba.
Kaa una issue yote ni nani? Ni si tunamsikiza tu babe.
Mimi sina issue.
Basi
Sasa
Sina issue.
munisikize.
ni nini? Ah.
Sasa tusimame hapa hivi. Sasa sio siwezi ongea hivi, mungesimama mniweke katikati, asimame huku, huyu huku ndo tujue venye tunaweza ongeleshana.
Acha tu nione kama
Sasa hebu nione kama director ako sawa sababu ya mambo mawili matatu. Director, you could. Naiona director wangu I think ako fiti. Sasa nitakuja kusimama katikati ndugu yangu. Tusimame, nisimame tu hapa.
Babe, tumpe tu ama
aje tena.
Bro, sasa kusimama hapa sina ubaya.
Aje tena.
Naomba tu.
babe.
Aje tena imekuwaje kuja usimame kati yetu? Tuharibie mapenzi yetu tulikuwa tuna bro.
Bro, imagine siwaharibii. Okay, sawa, tuendelee tukiwa hivyo tu basi. Mimi sina ubaya.
Sawa, simama, nimekubali, simama.
Asimame tu. Just babe.
Mimi ni nani? Unajua Mungu ameniumba na akawaumba, mbona tukosane? Okay, mimi na running reality show na I think nimesikia mkiongea story kuhusu watoto, nimesikia mmeongea watoto wakikuja. I think kama nimesikia kwa ubaya, hapa kuna kuanga na watu wa udaku.
Mm.
Na pia wanasemanga miti usikia.
Mm.
Hapa hata pia mabati usikia, miti usikia. Wengine wanasema ukuta pia usikia.
Hata matawi husikia.
So mimi nilikuwa pale kama matawi, mimi nikasikia. So ningependa kuuliza nyinyi mmedate for how long? Ndoa yenu imekaa for how long?
Sisi ndo yetu imekaa for 2 years.
2 years.
Mm.
Mkiishi pamoja ama?
Tukiishi pamoja na bado Mungu hajatubless ndio na expect.
Ndio na expect kumaanisha you are pregnant.
Mm. Mm.
Direct. She's pregnant. Baba, how is life? Kwa hiyo 2 years unajua.
Life lazima ikuwe na more challenge but good. Sio mbaya. Iko tuna challenge moja hata unaweza jua lazima maisha ikuwe na challenge moja mbili. Lazima mwanaume ajikaze ajue watu wake watakula aje, wataishi aje, hata kama kuna challenge. Unajua brother, sasa unajua hali ya uchumi ni ngumu, lakini tunang'ang'ana tu maisha ni yeah.
Ni ukweli tunang'ang'ana. Challenge gani saa hizi? Okay. Huenda mmejipata kwa kitu yenye mkakosana. Sasa tuseme challenges za kukosana, maybe ukafeel that huyu mtu amenikosea na singe feel comfortable kukiwa hivi. Yani challenges zile za relationship sasa za katikati sasa za maisha.
Sasa challenges zenye mi nishai kama pata kama mimi kitu kama mtu Yaani kama kuna kabetrayal kadogo hivi Na ni husband wako, sababu wewe umechukua trust yako yote umeweka kwa, alafu tena ukuje upate vitu zingine, si unaona hiyo lazima utafeel.
Kama ipatikana. Umeipata moja, umeipata moja.
Nishawahi pata.
Mkasort.
But tukasort. Ni venye tu sana nampenda kama bwanangu na yeye ni mbavu yangu.
Oh. Ilikuwa gani hiyo?
Nikamsamea tu.
Ilikuwa gani hiyo?
Ah, nilimpata tu na utu, unajua tu wanaume obvious na utu tusichana tusichana huku kwa simu nini nini.
Ana chat.
Aye, ana chat nikamuuliza.
Babe, babe, serious.
Akaniambia nimsamehe.
Ndugu yangu ilikuwa Ndugu yangu ilikuwa hapa tunaongea masuala ya ndoa.
Hivyo ndio umeanza kunianika serious babe.
Even watu wako pale watakomment.
Babe, serious babe.
Bro, umejipata kwa kitu kama hiyo? Eh.
Uje mtu alikuwa anasema hivyo, haikuwa included but alishuku.
Okay, I'm sorry sijawauliza majina. Unaitwa nani?
Naitwa Michelle.
Michelle. Hii side nyingine?
Mm.
Mimi naitwa Aleki.
Hiyo jina ya mwisho?
Jua tu Aleki.
Nijue tu Aleki. So
Haina haja ujue ile ingine.
niambie majina yake, anaitwa nani? Michelle nani?
Ane, ne, Michelle. Michelle Mwangi.
No, ndugu yangu naomba niambie majina mbili. Jana tukikutumia pesa pale tuone kaine ndio itakuchaka hivi.
Mimi jua tu hilo.
Eh. Eh.
Nadhani I think umeambiwa ya mwisho.
Oh, sawa, haina shida. So kama ningependa kuuliza nyinyi mkikaa hivi wawili kama mlisort, ndugu yangu, what happened ndo ujipate umepita nje kwa mama kidogo?
Sikuwa nimepita.
Ilikuwa tu
Si unajua hii hali za kazi, mambo mingi tu kwa gasi, kuna unaweza kuwa tu pita mahali mko labda kwa ofisi mnafanya watu, mtoto apite huyo akikurashie tu.
Wewe nao pia umkrashie.
Hapana. Sa unajua lazima kama for example mimi ndo na handle kama niko side za secretary, lazima nikuwe na namba ya kila mtu. Juu of course That is my office.
Oh, wewe ni secretary. Oh.
So namba simu yangu imepewa almost 2000 and above number phone. So mambo mingi huwa tunaongea through the phone.
Oh.
So aliona huyu msichana tunachati naye sana kuliko hao watu wengine, na hata hakuwa hata
Ah, but umechange. But uka hakuwa rafiki, ni ile tu mademo anapenda kuchati watu.
alikuja baadaye aka understand sio rafiki, but alikuwa my assistant secretary.
Ah.
So lazima tulikuwa lazima tupange mambo yetu. Of course sana sana tupatanangi na mimi naweza toka kwa ofisi niende na mdosi mahali, yeye abaki kwa ofisi, na kila kitu lazima anitumie.
Oh. Oh.
So unaona vile mtu anafanya anisendie, niambie mdosi iko hivi na hivi, imekuja hivi na hivi.
Ah. Ah.
Sasa hiyo ndio ilikuwa issue.
Hiyo wanakuanga kama mlisort ni sawa. So mimi kwa hii relationship nyi unaamini haucheat mzee?
Ah, mi niko clear, mimi sicheat.
Kabisa.
Mm.
Wewe saizi uko clear.
Yeah.
Hiyo maswali ndo tunajibu pale. Okay, sasa ningependa kuuliza kama ulijua hiyo maneno kwa simu na mkasort, umaishika simu yake tena?
Ah, ah, sijawahi shika simu yake tena.
Hujaishika simu tena? Mpaka saa hizi.
Eh, juu sasa venye aliniambia ni mforgive, nikajua tu.
Hujaishika simu yake tena.
Eh, sijawahi shika.
Bro, umeishika simu ya mama?
Ujue simu zinatanga mambo mingi sana kwa nyumba. Ukikaa kidogo kidogo kwa simu ya mama, kwa simu ya baba, unajua saa zingine inaleta shida. Sinanga hata na sinanga muda ya kuchukua simu yake niangalie nini imefanya, nini amempigia.
Haunanga haja.
By that sana sana ya naweza acha simu kwa meza, mtu akipiga simu huwa ananiletea.
Akuletee. Okay, so saa hizi tuseme in case niseme wewe uko clean.
Lakini
Mm.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu niko nayo.
Nikisema saa hii upeane simu yako kwa baba. Unaweza mpea?
Eh, nampea tu.
Cause you are clean.
Niko clean.
Afanya hivyo. Ah. Si ni nani?
Babe, ndio hii simu yangu.
Unatumia haka?
Mm.
Aka naitwa aka dude. Hata aka bro, unaona kama anaweza kuwa anakucheat na aka simu?
ujue na hata sijai fikiria kitu kama inaweza ni cheat.
Hata hawezi kucheat. Na wewe unaweza kuwa unamcheat.
Sijai fikiria. Hapana.
Hauwezi, si ndio? Haya, sasa kama mimi amenipea hii simu, mimi sina haja na hii simu. Hii simu ni yenu na hii inakuanga na torch maalum. Uliharibu torch?
Eh, iliharibu yangu ikaharibika.
Hii ni torch na ni simu. Torch, sijui anaitanga torch ama simu. Ndugu yangu, wewe unacheat mama, si ndio?
Mulika mwizi. Eh.
Unaweza tu msaidia na simu yako. That is kama tumefika hapo kwa upande wa simu.
Kumsaidia sio shida.
Shida ni nini?
Sasa kama namsaidia na nakuanga naye kwa nyumba, aje tena.
Ah, sasa umsaidie kaa anakuanga nayo. Si umsaidie, msaidie tu
Nakuanga na shida nayo.
Babe,
tuone.
Babe, si unashindanga nayo.
utoe tu simu, mimi nimetoa yangu iko clear.
Si anakuanga nayo, sasa msaidie tu tuone.
Mm.
Babe, si nakupea simu unashinda nayo.
Ah, ah, toa tu at least tu wajue sisi na wewe tuko clear tunapendana.
Ah, ndio hiyo sasa.
Sasa mbona unini?
Lakini
Toa tu.
Simu sasa babe, simu yangu natoa ya nini?
Babe, si utoe tu. Si unanipenda. Kama unachanga kwa meza na sishiki, mbona sasa hii uko na nini?
Sasa kwa changu kwa mesa nayo unashinda nayo, haja gani nikupe?
Eh, si utoe tu at least. Hizi ni vitu za reality.
Bro, si kama
Toa tu.
Tena nayo bro kwanza.
Tu ukue clean venye mimi niko clean.
Hii maneno.
bro, toa simu.
Sasa unajua mimi niko clean.
Mbona unakataa?
Peana simu babe, ni nini mbaya?
Oh, hata babe, unaona babe, huyu msichana ulikuwa unasema na shidi na Yesu ulikuja ukajua ukweli
Peana simu.
Siku hizo ishikangi.
sio kweli.
Asishikangi simu yake.
Ba, sasa leo tunataka
Ulikuja ukajua ni ukweli.
Nilisema sitaki vitu zenye zitanipea stress.
waishike. Ah, bro, kama wewe ucheat, si ndio?
Mimi sijit.
Ah, si umsaidie na simu.
Babe, peana simu.
Ni ngumu bro.
Peana simu, mbona unakata peana simu? Peana tu simu.
Ah, hata wewe ishike. Si unasema hujaishika? Haya, sasa wewe shika hii.
Sawa, wewe shika yangu.
Sasa simu nashindanga nayo, acha gani nishike. Acha kae.
Haya, wacha mimi nizichukue, mimi nibaki nazo.
Sasa unachukua, so umesema nipe huyu, sasa unachukua za nini?
Mimi sina issue. Si mimi ndo nawapruvia.
Eh, si ana prove.
Mimi ndo nawapruvia.
Nini ana proof?
Wacha tu atuprovie tusiende kama
Kwani sasa wote hawezi proof? Ah, babe, acha nikuulize. Huyu ana proof kama nani?
Kama sasa mtu mwenye nawafanyia interview na watu wa proof pale kwa kamera, juu siwezi wapea ati mjiangalilie, wataona mbona mimi sikujiangalilia.
Eh,
Yeah, juu lazima watu waone pale. Ndugu yangu iko hivi.
Ah?
I think mnapendana.
babe, si tunapendana.
Yeah. Mmeoana ama ni come we stay?
Ah, nikamuiste tu.
Sasa unapendana.
Come we stay tu. Oh, lakini mmekaa for 2 years.
Eh, for 2 years.
Ndo maybe mna plan kuoana, but Mungu amekubariki na mtoto.
Mm.
Mimi waambia watu kitu kimoja. Hii challenge zote zenye mmepitia, juu wewe ulimchoose naye akakuchoose.
Mm.
So sasa nikikwambia umwambie maneno matamu ama piece of word, hauwezi kosa kumwambia.
Siwezi kosa kumwambia.
Hadi wewe unajua hauwezi kosa kumwambia. Na mimi upea mtu a chance of one min, one min, umwangalie kwa uso umwambie mimi mume wangu nilikuchoose sababu ya hii na hii. Ama nakupenda sababu ya hii na hii, ama sikupendi sababu ya hii na hii. So mimi nitakupea haka kitu. Shika. Bro, nawe nikupea haka kitu.
Kanini sasa?
Kashike tu nikwambie. Haka naitwa Anka Mike, kana record. Mimi nataka nisimame pale, niwapee tu dakika moja moja. Umwambie maneno matamu yenye hujai mwambie. Nawe pia umwambie maneno matamu.
Hey.
Ndio tukuje sasa tuangalie msema ukweli.
Msema ukweli.
Msema ukweli, mimi niwapee hii pesa na niende.
Mm.
Sasa umenipea hii nifanyie nini?
Kuna kitu kingine. Hii ni mic, utaishika hivi uongee ama unaweza iweka pale kwa shati. Ndio sauti sasa ifike.
Hapa.
Unaweza tu ishike hivi ama ujiwekee kwa shati, I don't know. Unaweza iweka hapo hivyo ama uishike. Unajua kuweka? Hata shika tu, si lazima. Hata unaweza shika tu, si lazima ujiweke. Kama umeona tu lazima ujiweke basi. Umeona mwingine akijiweka, nimekuweka basi. Jiekelee basi. Ambia nini maneno matamu.
Hey. Be, si unajua nakupenda.
Mm. Najua babe.
Sasa shida ni nini? Tumetoka mbali, nilikuchoose nikae na wewe peke yake. Nikakuchoose, tumeishi vizuri, hiyo miaka tumekaa. Nimekukosea mahali?
Hapana.
Na sasa shida ni nini hadi tunasanitiziwa?
Babe.
Hmm? Mimi nataka ujue ukweli wangu na sasa unataka ujue ukweli gani?
Babe.
Hmm?
Si eti nataka kujua ukweli.
Hmm.
Nataka tu trust yangu isivunjike tena venye last time.
Sasa last year si
Juu mi niliamua tu kama ni wewe ni wewe, for better for worse. Nililive kila kitu tu juu yako.
sasa be, kwa unajua nakupenda.
Mm. Najua unanipenda babe.
Aya, so mambo mengine wakati ulikuwa unakuja unanishuku na ule msichana, so ulikuja mwenyewe ukareact, ukakuja ukaona ni ukweli, sio hakuwa msichana wangu, tuko tu kikazi.
Babe, mapenzi ndio ilifanya nikaanza kukushuku. Juu ulianza kuchange sometimes. Sa hata kama ni wewe ungekuwa side yangu, si ungefeel tu hivyo. Mm.
Ningebidi
Lakini mimi babe, kusema tu ukweli, niliamua tu ni wewe. Mm. Mi nakupenda na ukae kujua wewe ndo nimekuchoose. Ukuwe mtu wangu.
Aha.
Umesikia babe?
Asante. Hata mimi nimekuchoose na kupenda.
Hata mi nakupenda sana babe.
Penda sana.
Wow. So unaona, hebu nikuulize. Mliambiana mnapendana mara ya mwisho lini?
Kabisa.
Kupendana, si tunaambiananga kila siku.
Eh. Ah, alikuita babe mara ya mwisho lini?
Mm. Morning aliniita babe akaniambia leo akwanga nataka tuende nipeleke at least.
Hani nilikuwa nampeleka La Villa to enjoy.
Mm. Mm.
Mnapendana?
Ay, tunapendana.
Ah, tena sana.
Pia jua ni mingi. Sasa nipe tu space yangu. Sasa mimi nimeshukuru kwa kunipea muda wenu na sasa tunataka tuangalie, tuingie kwa msema ukweli to see whether there's maybe something fishy in the phone or not. Na anything might happen here, mko upande wenu, si ndio?
Mm.
Mimi sina tatizo. So tutaanza, sijui tuanze na simu ya nani?
Aje?
Tutaanza na simu ya nani? Hii ni ya baba, haka ni kako. Tunaanza na simu gani?
Sasa hii yangu kama nashindanga nayo kwa nyumba anajua everything about me. Si mwanze tu na yake, mi niko clean. Hata basi badala ya maneno mob angalieni tu yangu.
Juu mimi najua niko clean na nampenda.
Aya, wewe hii ni yako. Umemsave nani?
Nimemsave my husband.
Your husband. How many people wenye wamesave watu wao my husband? But umesema mjabarikiwa na mtoto, si ndio?
Eh, ndo tuna expect mtoto.
Wacha tuanze tu na direct calls. Kuna my lovely queen. Who is it? Who is she?
My lovely queen ni my mom.
My lovely queen, that is your mom.
So umemsave my lovely mom.
Si nimemsave my lovely queen juu ni my mom, yeye ndo alinileta kwa hii.
Na mom na ile yenye ulikuwa umesave imepigwa juzi, imesave my lovely mom.
Lazima ni Si ni my mom, huyo ni my mom, siwezi ku.
Tena my lovely queen.
But queen is a lady.
Mama sana na namba moja. Ah ah. Si ndio as a lady but inakuanga na namba moja. Mama anakuanga na namba moja, mbona hao amesave
Na sinaweza mpea jina yenye nimependa juu ni my mom na nampenda.
Anaweza kuwa hiyo area ingine, si ndio? Unajua pia siku hizi mademu wanakulana.
Hey, excuse me, tunakulana aje? Huyo ni my lovely queen, my mom. Sasa wewe uko na mama yako unaweza mu appreciate, unaweza mpea jina yote.
Wacha. Lakini uko
Mi mama nimemsave sasa hapa nimemsave my mom.
unajua pia siku mademu siku hizi wanafinyana.
My lovely mom.
Hapana, hiyo hapana, mimi huyo ni.
Sawa. Kuna unsaved number here, kuna Jose Wanyama.
Jose ni my brother, hata nadhani pia yeye anamjua. Si unajua Jose?
Sasa tunawaka na yeye ndiye alikuja akajulisha ukweli
Eh.
Jose Wanyama, tuko na Jose Wanyama, tuko na kuna unsaved number hapa.
huyo demu.
Ma unsaved number ndo mingi, kuna Benta. Benta ni nani?
Benta hao ni mabeshte wangu. Babe, si unawajua wenye walikuja kuniona kama niko msick.
I think hizi majina unazijua. Kuna Benta, kuna my lovely Sizi, yep, kuna my lovely mom bado. Kuna my lovely mom. Huyu amesema ukweli. You have my lovely mom and my lovely queen. Who is director? Mimi ndawaonyesha. Hata kuna haja nionyeshe juu hawataona.
Sasa mbona director una nini babe? Kweli unanishu una babe, usisikie maneno za
Si eti anakushuku.
Be siwezi kukushuku.
huyu. Alafu si ni my lovely mom.
Najua nakupenda.
Si unanipenda babe?
Lakini
Ah, mbona unajitetea?
Unajua watu wote kuanzia mamangu, babangu, brother zangu. Ama unataka nikuonyesha hadi maguka zetu ndio ujue siwezi kukucheat
Mbona unajitetea?
ngoja ngoja, lakini my lovely queen, my lovely mom.
babe.
Uko comfortable na hiyo my lovely queen?
Kina yeah, inani challenge kidogo.
Babe.
Tunaweza piga hii namba?
Eh, piga.
Kama hayuko comfortable piga tu.
Piga. Babe.
Haina haja upika, achana
Babe, unaweza
Piga tu.
tu nayo.
kunini mtu tu mwenye ametoka huko ati sijui nini hizo ati anakuja kukuletea maneno ati my lovely queen, my love. Si kila siku unaonanga hiyo namba kwa nyumba. Na akipiga unaniambianga ati ndio hiyo mamako anapiga.
Mimi naonanga sana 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 naonanga mom. Maana yake nimekuuliza
Si
By the way,
mom.
ni the, ne.
kuna my lovely mom na my lovely queen. Na wote umesema mama yako ako na namba ngapi?
Sasa kuna namba mbili ya
Ai.
Na Airtel.
Safi na ya Airtel.
Babe,
Sawa.
Ndio maana nimesave hiyo.
babe, babe, serious.
Sawa.
Babe, si siku hizi watu wanatumia hata namba tatu.
Serious. Mama anakuanga namba moja tu safi.
Eh, sasa kuna Safi na Airtel ndio maana nimesave hivyo.
Wewe uko na Airtel yake?
Mimi najua mama kutu na safu moja. Hata mimi nimemsave my mom love.
Bas maybe yeye anajua ako na Airtel.
Babe, hiyo ya Airtel alinipigia akaniambia ati sometimes credit inakwanga sana unanga hii anunue Airtel at least tubonge ndio
Safi.
Tubonge.
tunaweza ongea maneno nyingi za home.
Ah, kuna hizo vitu zinaitwanga tubonge. Acha tuwekee ladies hii kitu. Mlady lazima akuwe na hii kitu.
Si babe, lazima uongee na mam, mwambie venye ana ni mam. Hakuna kitu ingine babe.
Sawa, kama ni mama hakuna shida. Bro, are you comfortable with that?
Haina siko comfortable lakini I understand that is
But Jose Wanyama unamjua, si ndio? Magi?
brother in law.
Mamagi?
Magi. Surely unauliza Magi na unaona nimesave tu Magi. Babe, kwani huyu mtu anataka nini na sisi?
Also ukubali afanye chenye anu babe, time yangu inaenda.
Tuachane na hizo. Tuende direct messages. Direct messages need to make
Ebu nilikupea time ufanye chenye unataka kufanya unaona sasa.
an urgent call. Hiyo ni Safaricom.
Eh, sizo
Hey, unajishuku. Kuna jamaa kwa hapa anaita Wafula. Amekuambia babe ukuje kesho asubuhi.
tena Wafula.
Amekwambia.
Aki mbona uko hivyo shwali?
Amekwambia babe.
Mbona uko hivyo?
Unajua Wafula? Unajua sasa Wafula amemuita babe.
Ndio, so unaniambianga ni brother. Brother in law
Na si
Ah, ni bro nimedanganya tu.
wa
Hajamuita babe tafadhali.
shwali babe.
Soma, jisomee. Hata haina text hiyo Wafula.
Mimi Hebu angalia babe. Hebu asituharibie moods zetu za leo.
Nimetaka kujua tu venye huyu yani anaongea vizuri.
Kai.
Ah, kazimu unaweza angalia wapi kwingine bro? Mimi nimeona tu direct calls, alafu hapo hivyo messages, juu mimi sioni play. Hauna simu nyingine kando na hii?
Ah, sina simu ingine, hiyo ndio simu niko nayo.
Bro, ako na simu nyingine ama ni hii tu?
Aka ndo nilimbaya juu yake ilipasuka na mtoto wa sisi yangu.
Oh, sasa umekaa na hii simu muda upi? Saa hizi hii.
Ai, nimekaa nayo karibu one year.
Kama muda upi?
Almost sasa kumaanisha huna simu ingine. Hana simu ingine kando na hii.
Sina simu ingine.
Si ndio? Hebu confirm hii simu kama jiangalilie kwenye jiangalilie penye sijaangalia, maybe kuna kitu nasema fishy fishy yenye sijaangalia, ukiniconfirm na director wangu pale, ukimaliza uniambie kama kuna kitu.
Juu nilikuwa nimebaya simu akapasua. Sasa babe, naangalia nini hapa?
Sasa babe, unaangalia nini hapa na mimi unanijua up, in out everything of me.
Lakini babe, my lovely queen. Kananisumbua kidogo.
Ah, babe, wachanga
Babe, serious.
hiyo tutadiscuss tukiwa kwa nyumba, usijali.
Aje tena.
Babe,
Ah, kwani kuna issue na my lovely queen na my lovely mom?
hakuna my love. Babe, sio tumemaliza. So umeona mimi niko clean.
Hakuna, sikiza bro, tukiwa hapa hakuna kudiscusia kwa nyumba. Tumalizanie tu hapa once.
Ndio nataka,
Babe, babe, kweli unaweza nishuku surely?
Juu kama kuna kitu mnashuku, mimi sitawapea hiyo pesa. Mimi
lakini sasa mimi najuanga.
After all.
sitawapea hiyo pesa. But bro, nikuulize, utamshuku aje na with my lovely queen? Si tupige namba. Si the number is here.
Hey,
Hebu mcall. Call tu. Na akiwa mama yake.
babe, na akiwa mamangu asikia ati unanishuku.
Call tu. Mcall tu, si kwa ubaya, mcall tu direct. Tujue kama ni mama. Tunataka uweke loudspeaker pia sisi tusikie. Piga tu msalimie kama ni mama. Mama nilikuwa nataka tu kusalimia.
Hii, achana tu nayo babe, achana tu nayo.
Eh.
Achana tu nayo.
Babe, tena niache.
Na usiache ukuwe unashuku.
Achana tu nayo.
Tumejua tu.
Achana tu nayo.
Babe, nilikwambia ni trust. Ni trust mimi babe.
Kuna untrust issue hapa katikati kati yenu wawili. Kuna untrust issue?
Sawa, sawa. Siwezi ongea hapo. Unajua mimi saa zingine sitakangi mambo mingi ya kuniumiza roho sana.
So, means that you are not comfortable with this.
Sasa
We sema tu, fanya hivi, prove the man. Mpigie. Huyo my lovely queen.
Babe, nimpigie.
achana tu nayo.
Nipigie mamangu.
Asikukataze, piga.
Achana tu nayo.
Sikiza, piga hiyo simu.
Iko na reason, achana tu nayo.
Asikuwe na reason zenye mtagombana mbele.
Babe,
Piga.
Iko na reason.
nimpigie. Nimpigie mamangu.
Hapana, sipigi.
Tupige na Airtel.
Sasa labda wewe uongee.
Sawa, utaongea na yeye, wewe piga. Sababu babe wangu amesema tusimpigie.
Ongea na yeye.
Sasa mbona una insist na amesema tusimpigie?
Unajua mimi naweza fanya tunaweza fanya hii kitu hapa hivi tufike huko usikie mmekosana.
Hatuwezi kosana.
Juu mimi naona anashuku hii jina sana.
Anajua huyo ni my lovely, anajua huyo ni my lovely queen, huyo ni my mom. Sasa mbona?
Na ni ukweli. Acha mimi niko nifahamu bwana. Siwezi wapea pesa zangu kwa ubaya. Mimi niwapee tu pesa. Uongee naye umuite mama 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 mama.
Hello mom. Hello.
Hello.
Mom, mambo.
Poa.
Unaendelea aje? Oh, nilikuwa naona tu nikusalimie. Ha.
Mom. Mom.
Mama mama ashakata simu.
Si umeona huyo ni mamangu.
We have proved that that is to be called lovely queen. That is the number is bro. This thing we have to call. So now you are comfortable.
Nimeshakwambia babe, si wewe umejua huyo ni mamangu.
Si ni mama? Ni mama, si ndio basi? Shika simu. Kama umeconfirm kila kitu iko sawa, sisi tumeconfirm ni mama. Bro, are you okay with that?
I'm okay.
You are okay because you have confirmed, si ndio? Acha tuingie kwa hii yako. Tuunlock.
But
But what? Unaona kama uko comfortable bro, sema uko comfortable. Juu tumecall. Yani okay, unamshuku.
Mr. Man, nini inakusumbua? Si umeshapiga umesikia ni mamangu, nini ndio unashinda ukituambia ambia hapa lovely queen, lovely mom?
Yeye ndiye anasema, yeye ndiye anasema but nimemuuliza you are comfortable, amesema but.
Si ndio yeye ameshakujibu, ulikuwa unataka aje?
I'm not comfortable but I'm
Si umeshasikia ni mamangu ameongea.
sawa. Babe, time ya zingine inanipeleka.
Aya sawa, tuingie kwa simu yako. Tuunlockie bro. Hapa tuko kwa direct calls, umemsave nani?
Babe.
Be. Be. Amekusave be. Namba yako inaanza?
Babe, umenisave aje?
Sini hivyo, babe.
Babe.
Amekusave be be. Aya, namba yako inaanza na?
92 79.
Inaisha na? Confirm kama ni hiyo.
Sini hiyo babe.
Eh, ni hiyo.
Haya sawa, tuangalie kuna mam, kuna Alphas, kuna Stevo, kuna Njeri, kuna Purity, alafu kuna Alice. Hawa watu wamejaribu kucall call yani.
Wa wa.
Babe, uko sawa? Mbona una sweat hivyo?
Mimi sijasweat wapi?
Kuna Alice, hello?
Si unaona ni kama una sweat. Kuna shida?
Haya, tuingie kwa
Hakuna shida.
Oh.
direct messages. Kwa direct messages. Bro, unajishuku?
Hakuna na kishuku na nini? Mimi niko na furaha sana hata na
Anajishuku zidi.
Si ndio naona ana sweat sweat tena nashangaa nini imefanyika.
Wapi na sweat wapi?
Tuko kwa direct messages hapa, kuna bado kuna Alice, kuna Tricol ya mom, kuna Purity bado, kuna Safaricom.
Mimi sija sweat.
Yaani messages ziko tu hapa hapa hivi. Nimeandike babe. Amekusave?
Babe.
Babe. Hiyo ndio imejitokeza hapa kwa babe, lakini Alice amejaribu kucall call mara mingi hapa. Kuna tu text moja.
Alice ni sister yangu.
Alice ni sister yako?
Sister yako?
Sio
Kuna tu text moja hapa hivi.
Sister yako nani?
sister yangu mwenye alienda US.
Mama Mark.
Eh.
Oh, mko na
Eti tunaishi na mtoi wa huyo sister yake Alice.
mnaishi na mtoi wa sister ya Alice. Oh, Alice ni sister ya huyu. Umeongea naye?
Asijawahi.
Oh, but unajua
Ai babe. Simeongea naye siku moja.
Tuliongea tu juu juu sikuwa namsikia vizuri, akaniambia tu huyo mtoi ni wake.
uliconfirm uliongea na Alice. Unajua mtu anasema ni Alice kumbe amekupea namba ya mtu mwingine.
Sasa alikwambia mtoi ni wake.
Uliconfirm ni Alice.
Eh, aliniambia ati mtoi Mark ni wake.
Oh, ni Mark, ni Alice alikuambia Mark ni wake.
Eh,
Okay, but sawa, haina shida. Juu hapo kuna Alice, nimecall. That's why nimeangalia kwa Alice. Kuna text tu moja imeseviwa. Sasa tu shika kama ni mtu unaweza shika, usikatie mtu simu, mtu wa maana. Aha. Kuna issue? Hapa hivi kwa Alice bro ndo kuna ka text tu kamoja.
Kanini bro?
Kuna tu kameitwa babe hapo Alice. But hakuna text zingine.
Ai. Tena babe.
Babe.
Hii ni nini?
Na venye mimi yangu ukiona tu babe hivi unanishuku. Siku hizi Alice amegeuka babe.
Babe sasa iko wapi sasa? Hey.
Alice amegeuka babe.
Huyu anasoma vitu zako, huyu anasoma vitu zako. Kwa sasa
Amegeuka babe na kuuliza.
Wacha tu ni text tu moja, huwezi jua ni ya nini. Text tu moja.
bro.
Fanya hivi bro, fanya hivi.
Bro.
Ah ah, ebu soma.
Achana simu. Bro.
Acha tuingie WhatsApp.
Eh, wacha tuingie WhatsApp. So umeni yangu imeangaliwa tu umepata kama niko clear.
Sasa babe unataka kunishuku sasa?
Ah ah, siwezi kukushuku,
Tuunlockie
Unataka kunishuku babe.
sikuji.
hapo kwa WhatsApp.
Ebu unlock hiyo simu.
Umeweka pattern hapo kwa WhatsApp.
Ebu unlock haraka haraka.
Ai babe, tena unaanza kuniharakisha simu.
Babe, si unanipenda?
Serious babe. Si ndio sasa unanishuku babe?
Haya, unlock simu.
Serious babe, unanishuku?
Ah ah. Unlock simu.
Serious.
Muunlockie tumalizie.
Unlock tu tumalize. Tukue kila mtu ako sawa.
Aya, sawa, tuko kwa WhatsApp people, my people. Hapa hivi. Aya, amekusave babe, sitasoma za babe. Kuna Purity. Purity ni nani? Purity yako kila mahali.
Si ndio ule maini.
Oh, ule mwenye alikuwa anakushuku na yeye. Ule msichana. Oh, Purity hakuna issue, si ndio?
Ah, Purity hatuna issue, tulisha sort.
Haya, tuendelee, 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 tuendelee. Wacha tuandike babe. Babe naona yako peke yako. Sitakudanganya. Sioni babe ingine. Imetokea tu babe, imetokea kwa babe. Yaani babe kwa babe.
Kwa babe.
Babe kwa babe.
Si babe nakupenda. Nakwambia
Babe kwa babe.
Najua unanipenda babe.
Babe kwa babe. Sasa tuendelee. Babe kwa babe. Sweetheart. Sweetheart. Sweetie. Sweetie hakuna. Director. Hiyo pesa wamekula watu hawachiti.
sasa bro, umemaliza
Na
Ngoja kidogo.
simu.
si wache amalize, mbona
Sijamaliza,
Sasa mbona tumekaa hata bro tulikuwa na safari.
unamharakisha?
Tunakuanga na keyword tano zenye huwa lazima tuangalie.
Ya nini sasa?
Keyword ya kwanza tunaandikanga babe, ya pili sweetie, ya nne na kam, eh?
Be, hata kama ni pesa basi tulikuwa tunaenda honeymoon.
Babe, hiyo pesa
Babe, serious.
Ya tatu na kam, nimefika.
itatusaidia mimi na wewe. Hebu wacha amalize chenye anafanya.
Au ni uongo, hawezi kupea, unaweza kaa kushinda hapo upewe
Kwa nini yangu hukusema ni
Okay, bro,
useme ni
uongo?
aya bro,
uongo.
Hebu wacha kwanza amalize.
wacha tuangalie one kama siwapei. Si ya huyu iko sawa?
Babe, sasa bro
Aya, kitu imehold pesa ni hii simu yako.
Aya, yangu iko sawa. Eh, hiyo simu yako ndio
kwa nini sasa
Ni hii simu yako imehold do.
imehold pesa.
umeangalia sija
Aya, sikiza.
Babe, hebu
Okay.
sasa ameangalia.
Okay,
tulia, tulia kwanza.
Bro.
bro, umewin,
Tulia kwanza,
Bro.
sikiza.
angalia chenye anaangalia.
Bro, umewin chance mbili, umewin chance mbili.
Bro. Bro.
Chance ya kwanza umewin babe.
Sitaki shida bro.
Babe sijaona. Walai sweet sijaona ama sweetheart sijaona. Juu nikiangalia tu SW italeta sweet ama sweetheart ama sijui what. Darling, acha niandike darling. Hakuna. Hapo kwa mapenzi umewin. Sasa tuangalie hapa na kam. Juu wanasemanga na kam nimefika hapa. Na kam nimeenda. Sasa tuangalie na kam. Na kam kam. Na kam kuchukua. Hapo ndo imekujia. Na kam kuchukua. Imetokea kwa Alice. The other side ulikuwa umeita Alice babe. Hapa imekujia hapo kwa Alice.
Hakuna maneno hapo.
Wacha tusome venye inasema.
Yeye anasoma vitu zake. Wewe unajua Alice ni nani?
Hebu nyamaza kwanza amalize.
Alice ni nani?
Nyamaza nisikie anaka.
Babe, babe,
Alice ni nani?
Aliniambia Alice ni sister yake.
si wewe unajua Alice ni sister yangu, tunakaa na mtoto wake.
Alice ni ama Mama Mark.
Ndio ni mama Mark.
Alice ni sister yake mama Mark.
Oh, sasa Mark ako wapi?
Unasikia? Mark tunaishi na yeye.
Oh, mnaishi na mtoto wa sister yenu, of which ni huyu Alice.
Eh, tunaishi na mtoto wa sister yake. Ni huyu Alice.
Oh. Acha tusome. Juu amemuita hapa mimi hivi.
Lakini bro, usikuwa unaingilia maisha yangu.
Sikiza bro. Bro, acha nisome. Hapa hivi umeambia Alice na kama imekujia hapo.
Usikuwa unaharibia nyumba yangu. Tutakosana na wewe.
Kumbuka hey. Bro, sema tu ukweli. Alice ni nani?
Alice is my sister.
You are sis, eh?
Yeah.
Ako wapi?
Namfuata mara pili.
Ako wapi?
Kwa Katara.
Ako Qatar. Ni ukweli unajua Alice ni nini?
Nenda job.
Babe,
Wacha tusome. Amemwambia na kam.
Sasa babe, sita.
Sikiza, wacha bro, wacha tusome sasa.
nyamaza tusome.
Ah, hivi ndio amesema na kam. Hapo na kam. Hata si na kam, nimeandika kam ikakujia nitakam. Si na kam, nitakam. Sikiza tuanzie juu. Nitakam
Sasa babe, mbona unabadilisha sura? It's not real.
kuchukua mtoto. Sikiza, nitakam kuchukua mtoto.
Babe, serious.
Hivyo ndio amesema. Nitakam kuchukua mtoto.
Babe, ni mtoto mgani Alice anataka kuja kuchukua mtoto wake?
Eh, lakini si nilikataa.
Bro, sema tu ukweli.
Hebu sema ukweli, ni mtoto mgani huyo?
Nilikatalia.
Sikiza, wacha nisome, wacha nisome.
Anakuja kuchukua Mark.
Wewe ulichukua mtoto.
Lakini nilimkataa.
Sikiza, wewe ulichukua mtoto ukaenda na yeye na sijui uko wapi. Mimi ndakamu kuchukua huyo mtoto.
Babe, ni mtoto mgani huyo? Ni mtoto mgani? Isikuwe ni Mark.
Usione kuwa sikiza, sikiza venye anasema.
Si Mark, babe.
Isikuwe ni Mark, nime struggle na yeye kama ni mtoto mdogo alafu sasa kuna mtu mwenye anataka kuja
Sikiza. Usikuje
We,
kumchukua babe.
bro,
bro.
Hebu niambie sasa Mark ni nani?
Bro.
amesema hivyo, usione Mark,
Bro.
Niambie Alice ni nani?
Babe.
usione Mark ni mtoto wako.
Niambie Alice ni nani?
Babe, babe,
Usinishike.
Usione Mark
babe, serious.
Niambie Alice ni nani?
ni mtoto wako.
Babe, nakwambia babe.
Siwezi anakuja
We, bro,
Niachie mtoto wangu.
kuchukua mtoto mgani?
Bro, sasa
bro, tutakosana na wewe bro.
Hebu
kunipiga.
Bro.
niambie Alice ni nani?
Nakupiga bro.
Niachie mtoto wangu nikae na yeye 18 years.
Hawezi niambia hapa sijui ati sijui nimekulelea mtoto sasa for 3 years nalea Mark.
Babe, serious. Nini una
Kumbe Mark ni mtoto msichana
Sikiza venye amesema, sikiza venye
babe,
mwingine na
anasema,
babe, sasa shida nini?
unanidanganya ni wa sister yako.
sikiza venye anasema.
Mark si ni mtoto wa sister yangu babe.
Wewe unijui wewe.
Utachukua mtoto akifikisha 18 years. Kumbuka Mark sio wako saa hizi.
Hebu niambie sahi, niambie sahi na struggle na mtoto mwenye mama yake anasikia roho sasa hivi venye nimestruggle mtoto amekuwa mtu mkubwa ndio anataka kuja kumchukua.
Babe, sasa babe.
Ulipata Mark ako na miaka ngapi?
Na kila saa ulikuwa unaniambia party ya mtu ni wa Alice.
Mark ako na miaka ngapi?
Babe, serious babe.
Mark ako na miaka ngapi? Bro, Mark ni nani kwa huyu?
Sasa hivi venye na expect mtoto wako ndio unakuja hapa kusema ati anataka kujua
Wacha tu aya, wacha tuendelee kusoma.
Bro.
mtoto wake. Hebu niambie tu sahi, niambie.
Bro, bro, bro,
Sipendi ujinga.
Amesema sikiza, ati wazazi
Hebu niambie sahi baby ya nini?
sasa una amekuwa
Nilichukua huyo mtoi juu nikajua sister yako huko ameenda kuhustle. Alafu hapa anakamia nini?
sasa ameenda kuhustle.
Anakamia nini? Hebu niambie.
sikiza.
Simkataa sasa kama.
Anamwambia hivi, wazazi wangu wanataka kuona mtoto. Jua utafungwa juu ya huyo mtoto.
Niambie ni wazazi wa gani? Siwezi kuwa hapa tunalia mtoto
Serious.
Ukiendelea kukaa na huyo mtoto unajiletea shida bure.
alafu sasa hivi mtu anakuja hapa kubebana na mtoto. Mtoto mpaka saa ngapi?
Bro, Mark ni
Tunyamaze basi.
Wewe unajua venye kulea mtoto ni ngumu.
Wewe bro, bro, acha maisha yangu bro.
bro, acha
Bro,
Hakuna kitu yenye
kunishika. Wewe
ndakupiga bro.
unamwambia. Unajua venye kulea mtoto ni ngumu.
Bro, bro, ndakupiga bro.
wacha kuni wewe uta
Bro, ndakupiga.
Hakuna, amesema ukweli.
sikiza, wacha kuleta ujinga.
Siwezi kukua hapa umenigeuza kitu yako ya nyumba ya kucheza na mtoto wako. Mimi na struggle nimechukua.
Sasa basi kwenda hamni zetu. Sasa bro, nataka kuharibu maisha yangu bro.
Hakuna maneno, hakuna kuharibu maisha
Bro, sasa
Ndakugonga bro,
yako. Wewe ni
bro, acha kunifunguanisha
ndakugonga bro.
mjinga sana. Kwanza ukuja ubebe kwa kitoto uende na yeye kwenda huko.
funguanisha shati bwana. Wewe kaa una cheat.
Kila saa mimi na shida na struggle nafulia mtoto nampikia, nimemchukua tu kama wangu alafu hapa niache.
Nini babe? Babe, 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 serious babe. Serious.
Hebu nikuulize, hebu hii namba ya Alice uko nayo?
Stupid. Usinishike. Usinishike, usijaribu kunishika.
Bro, sema tu ukweli.
Usijaribu kunishika.
Sema ukweli, Alice ni nani?
Alice ni sister yangu. Okay, bro, sasa unataka bro, ndakupiga bro.
Dani, madamu siend acha kunishika.
Hebu wachana na yeye. Juu kweli imejulikana sasa wachana na yeye.
Bro, ndakupiga.
Juu kweli imejulikana ndio unataka kumpiga, unampigia nini?
Wewe acha kunishika bwana.
Unampigia nini?
Sasa mbona anaharibu maisha yangu?
Unampigia nini?
Babe, sasa tunakaa maisha mzuri.
Mbona for the first time hukuniambia tu mtoto huyu mtoto ni wa demu mwingine? Mbona hukuniambia
Bro, si ungemwambia.
Sasa
ulimuiba?
Okay, ngoja, wewe unalea mtoto wa wenyewe.
babe, sikumuiba aje.
Na imagine ale mtoto wenyewe for 2 good years sasa alafu hajaniambia. Kwani umesikia mimi ni nini?
Babe, babe, serious.
Niache mimi si maid.
Babe, serious.
Bro, si bro, acha wewe
Ulikuwa umenigeuza maid yako, si ndio?
Toka hapa.
kunishika.
Wachana na yeye, unamsukumia nini? Mimi ni maid yako, mimi ni bochi yako.
Ndampiga, ndampiga.
Mimi si bochi yako. Nimekulelia mtoto for 2 years.
Sasa babe, mbochi lini nakuita mbochi lini babe?
Alafu unanidanganya ni wa sister yako.
Babe, serious, nakuita mbochi lini? Babe, serious.
Anakuambianga ni wa sister yake.
Unanidanganya ni wa sister yako. Eh, ati sister yake kwa Qatar anafanya kazi.
We bro, huyu mtoto uliiba ama ni mtoto wa sister yako?
Ni wa sister yako mgani?
Sio sister yangu.
Kumake Marcus ulimuiba.
Nilimkatalia juu
Eh?
Ulimuiba kwa nini?
sikumuiba babe, sikumuiba babe.
Mbona ulimuiba?
Mtoto ni wa sister yako?
Mbona uliiba mtoto?
Shukuru, tuongee basi.
Tupigie sister yako simu.
Ulimuiba kwa nini?
Nipigie.
Sikiza, tupigie sister yake simu.
Tumpigie sister yako si?
Ah, nini sasa?
Tumpigie saa hii. Tumpigie.
Tupige tuulize.
Labda ako busy.
Tumpigie.
Labda ako busy.
Labda ako busy aje.
Na huyo anataka kuja kuchukua nini?
Oya bro, tumpigie nini bro?
Hebu achana na yeye, anataka kuja kuchukua nini?
Wewe acha kunishika ndugu yangu.
Anataka kuja kuchukua nini? Juu sasa hivi umeshajulikana.
Wewe ongelesha madamu wako bwana.
Mpigie saa hii, mpigie.
Serious. Sasa unataka kunipiga babe.
Wewe ni juu wewe.
Tumpigie simu.
Mimi na struggle na mtoto wa mtu, kumbe si mtoto wangu, sio mtoto wako.
Babe, serious. Babe, babe, serious. Serious, babe.
Mwache.
Sasa unataka kunipiga babe.
Bro, useme tu ukweli kama Alice ni nani?
Niambie ukweli. Niambie ukweli tu saa hii, niambie ukweli.
Sasa unaingilia nini na wewe?
Alice ni mimi na mimi bro, tulia agree manze.
Nikwambie ukweli kama nani?
Mimi wewe tulia agree bro, mimi usiniletee bwana.
Ya nini sasa?
Pigia huyo msichana saa hii.
Nini?
Saa hii. Mpigie saa hii.
Sasa ya nini?
Bro, fanya hivi.
Mpigie.
Wacha tumpigie.
Nampigia nini?
Nimesema mpigie.
Ya nini?
Mpigie simu. Mpigie.
Sasa babe, sasa una haki.
Mpigie simu saa hii, mpigie.
Umenigeuza maid for 2 years. Kumbe nalelea mwanamke huko nje mtoto. Alafu
Sister yangu unaita mwanamke.
Bro, sema tu ukweli.
unanidanganya hapa ati ni mtoto wa sister yako, sister yako, sister
Alice, kama ni Alice hiyo
Wewe
yako nini?
tumejua.
Na nini yenye anataka kuja
usiingie nisema nini?
Kama ni Alice tumejua Alice sio sister yako bwana.
kuchukua? Anataka kuja kuchukua nini? Anataka kuja kuchukua meza kwa nyumba ama anataka kuja kuchukua mtoto?
Sikiza, kama tumejua Alice sio mtoto wake.
Ni nini ya Kenya iko huko kama si mtoto?
Sisema mtoto nikamwambia achukue mtoto, mtoto akaisha hapo lazima atalipia ndio achukue mtoto.
Ni nini ya Kenya iko kama si mtoto? Eh?
Mimi siwezi ishi na mtoto na akuja achukue bure.
Nipatie hiyo simu sahi.
Ndio, chikopie namba.
Nipatie.
Chikopie namba, soma, chukua namba,
Ya nini? Ya nini na
Nipatie hiyo simu sahi.
chukua namba. Ah, bro, acha mimi kunishika shika.
Nipatie hiyo simu sahi.
Unataka kunipiga nimekosea nini?
sasa unaingia maisha yangu ya nini?
Nipatie hiyo simu.
Ya nini?
Wacha nimpee.
Babe,
Wakati yenye ukonga unajua siku moja nitakuja nijue ukweli, niondoke.
Bro, chukua namba iko hapo kwa screen.
Usijaribu kunishika.
Bro, cheki uone.
Achana na mimi.
sasa unaingia maisha yangu unaingia nini?
Bro, shida yako. Ah, bro, achana na mimi bwana.
Nitakugonga.
Eh. Ah, bro, ai bwana.
Nitakuweka.
Hii simu ndio kanda sia niondoke. Acha kunishika.
Simu yangu unapasua hivyo.
Sio simu ndio imefanya ukaenda unanidanganya hapa for 3 years.
Sasa unapasua simu.
Eh?
Hiyo ni yangu unapasua hivyo.
Niwache, usinishike.
Hiyo simu yangu unapasua hivyo.
Niwache.
Babe, serious.
Hai.
Niwachilie.
Wewe unapasua
Niwache.
Serious, babe, simu yangu ndio unapasua hivyo.
simu.
Niwache.
Sasa unapasua simu ya nini?
Niwache. Unanichukuaje kama mjinga?
Betri imeanguka wapi? Ah, bro,
Niache. Sia.
Unaona vitu zangu zinapasuka. Unaona?
Ukuja mmoja mchukue na iko kinyang'anyiko kwako mpelekane penye mnapelekana wajinga nyinyi.
Bro, wachana na mimi bwana. Bro, bro, si wachane na mimi, shida yako ni nini bwana? Ah, bro, si uniwache.
Nakugonga.
Ah, shida yako ni nini bwana?
Unalelea mtu kitoto na kina kudanganya ati kitoto, kitoto kumbe kitoto ni ya kiamala.
So unataka kunipiga juu? Wewe enda uongeleshe bibi yako bwana.
Wewe unijui wewe mjinga wewe.
Director wafuate.
Na struggle na mtoto wa mtu, na struggle na struggle na struggle. Kumbe mtoto sijui ni wa kisichana kingine na huko. Kwanza huko usijaribu. Nimesema usinishike, usinishike. Niache usinishike. Nime sacrifice for 2 years juu ya huyo mtoto.
Director kuja.
Babe, sasa babe, tulia tuongee.
Sasa ndio nakuja kujua tu huyo mtoto si mtoto wa sistako.
Wewe tusikizane, acha kuwaki kwa barabara.
Hebu niache.
Wewe sasa.
Fanya hivi.
Nimesema uniache.
Babe.
Umechukua namba ya Alice. Bro, shika simu yako imepasuliwa.
Nimechukua, niache.
Au si umefanya sasa unaletea nini umepasua?
Shida yako ni bro, shida ni nini?
Umepasua na nini
Wewe chukua simu.
Nimesema uniache.
umepasua?
Shika simu yako bwana.
Sasa hii inapeleka wapi?
Bro, sikia. Wewe wacha kunini.
Simu yangu
Cheki, fanya hivi.
Tena nataka kujua ya Alice huyo msichana namtaka. Nimesema usinishike.
hii simu nataka mnunulie mkiwa.
Ah, bro, shida yako ni nini wewe?
Tukununulie nini? Tukununulie nini?
Shida yako mimi ndo nimepasua simu.
Tukununulie nini? Wakati ile
Ongea na bibi yako
Sasa unaletea
nilikuwa nakulelea mtoto ulikuwa kama unajua nitakununulia si.
bwana.
Tulikununulie nini?
Mimi ndo nimepasua simu yako.
Tukununulie nini? Tukununulie nini?
Mimi ndo nimepasua simu yako.
Tukununulie nini? Hebu niambie tukununulie nini?
Wewe bwana.
Hebu niache.
Ongeleshana na bibi yako.
Niache. Usijaribu kunishika niondoke.
sasa ndio unajifanya sasa umekuwa sasa kabisa kabisa.
Nimesema uniache. Niache. Niache. Niache kwanza nataka kupigia huyo Ali simu. Niache. Niondoke.
Cheki madam, unapigia Alice? Bro, Alice yako wapi?
Napigia Alice.
Bro, sema ukweli man.
So muulize ampigie so
Unampigia Alice?
Bado unanifuata, umesahau penye unaenda.
Bro,
Unanifuatia nini? Niache. Umeshaumiza moyo wangu sasa ni 2 times. Bado unashinda.
serious.
Navumilia, navumilia, navumilia juu nilikuwa nimekupenda. Hii ndio asante yenye unataka kunipatia.
Hata umepasua simu yangu.
Hii ndio asante.
Simu yangu ndio umepasua.
lakini bro, mbona udanganye?
Hii ndio asante yenye
Sasa mbona unaingia maisha yangu?
Sikiza.
Unaona
unanirudishia.
Mimi hata unipige bro.
kutoka nani? Unaona kuingia maisha yangu na
Mbona udanganye?
Hii ndio asante.
Ah, wacha kunini bwana.
kutoka
Mwanaume mzima hata hana akili. Unachukua msichana wa mtu umemweka kwa nyumba, niwache.
kutoka miaka tumekaa na wewe sina akili.
Hakuna miaka gani? Hauna akili.
Leo ndio umeona sina akili.
Uko kama unadhania ati
Toa hapo hizi vitu.
Bro, tafadhali.
sitajua ukweli.
Wewe unatoa hii kamera ndaipiga teke.
Kwenda huko.
Mbona we udanganye kuwa Alice ni mtoto wa sister yako?
Nimedanganya wapi?
Imagine
Mbona unadanganya?
Nini unashindwa kuingia maisha yangu nakugonga?
mwanaume mzima amenigeuza mfanyikazi
Mbona unadanganya Alice ni sister yako bro?
Ah, hata usiende nini?
nikiangalia mtoto wa mtu. Kwenda huko.
Ah, tuende.
Kwenda.
Bro, cheki madam. Huyu Alice wewe unashuku ako wapi?
Kila sana nidanganya ati mtoto Mark ni mtoto wa Alice, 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 Alice ni sister yake. Kumbe tu ni mama tena kuzidisha ameiba. Ameiba mtoto wenyewe.
Sasa ni kama anakatalia hizo text, ni kama anakatalia mtoto.
For 2 years ananyang'anya mtoto.
Ameiba yani.
Sijui hata nilikuwa nakipenda nikiangalia wapi hiki kimbuzi. Hata mbuzi ni afadhali.
Director, wachana na yeye. Wachana tu na yeye. Wacha tutafute time tu.
Unaweza dhania umepata mwanaume na umepata majaribio. Kwenda huko, kwenda.
Oh, nirudishie mic. Nirudishie mic yangu.
Kwenda. Wewe ni bure tu, hata sijui niliona nini kwako.
Nyaka, au umekuwa nimekuonesha sasa unaona kwa kiatu hapa
We.
Kwenda huko.
enda nini?
Ulipewa maisha na ukaongezewa ingine lakini bado ukae kama mwanaume. Mwanaume
Bro, beta useme ukweli bwana. Mtu anasemanga ukweli bwana.
Kweli nimemwambia
Wewe unadanganya bibi yako. Ungemwambia tu ukweli bwana.
nini wewe uniongelee?
Guys, mimi sina hili lingine. Wacha tu director, Tufikishie pale mwisho. Hi guys, kama hujasubscribe to Reality Spark Media, subscribe. Huyu jamaa mimi sijui mambo yake. Wacha tufuate huyu madam ndiye anaweza kuwa maybe na kitu ya kutuelezea, tumtulize kidogo tuone itakuwaje. Mimi nimesema asanteni sana. Wacha tumfuate tuone director. Director, kata kata kata.